Kwa kutoiamini michezo ya pesa, binafsi mimi sioni kama wewe unaweza kuwa una tatizo kwamba mpaka ujiulize kwamba kwa nini mimi siiamini wakati watu wengine wanaiamini na wanaingia wanacheza. Sawa. Hapa linaweza kuwa jambo ambalo ni kama vile la mapenzi binafsi, au ni vile ambavyo tunatofautiana katika kuelewa kitu fulani na wengine hawakielewi, au kukubaliana na jambo fulani wakati wengine hawakubaliani. Lakini sasa likija kwenye jambo la michezo ya pesa, watu wengi au wapo baadhi ya watu ambao wanakuwa na aina ya fikra fulani katika hilo. Mathalan, kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba michezo ya pesa ikishakuwa ya kukusanya pesa basi huwa ni utapeli. Wapo watu wanaamini hivyo na mara zote hawajihusishi. Hata ukija kuambia achana bana, hizo issue ni utapeli, hata ukimwambia kwamba wewe unapata hela sorry, ye moja kwa moja hawezi kuona kama hiyo mchezo ni sahihi au kwamba labda kuna namna fulani watu wana benefit. Sasa lakini kuna wengine pia ambao wanaona tu kwamba haiwezekani mtu kweli akapata pesa, wanaona kama ni bahati, labda uwe na bahati fulani. Lakini kuna wengine wanaona kwamba mimi siwezi kujaribu, it's too risky. Wanaona ni risky kwa sababu anaweza kupoteza pesa zake akiweka. Kwa hiyo hawa watu watatu wote, kwa mfano, wana wengine wengi ambao kuna mawazo mengine yanaweza kuwepo kwamba wewe pia unaweza ukaniambia kama wewe ni mmoja ya mtu ambaye unahofia kucheza michezo ya pesa, kwa nini unahofia? Niongezee hapo chini sababu kwenye comment section ili tuendelee kujifunza zaidi, sawa sawa. Lakini kwa wewe muulizaji, sasa hii issue inarudi kwako wewe mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku mambo ya michezo ya pesa huwa ni jambo la matakwa binafsi, ni jambo la yani ni jambo binafsi kwamba mtu anafanya maamuzi yake mwenyewe na pesa zake mwenyewe, lakini baada ya uchunguzi wa kutosha na kujiridhisha. Je, unalitaka au unaona moyo unahofia sana, unaogopa, yani hofu imekuwa ni kubwa zaidi? Basi kama unahofia zaidi, hauna sababu ya kujilazimisha kuingia kwenye kitu ambacho unaona kwamba labda kinaweza kukuletea matatizo. Kwa nini? Kwa sababu ipo option nyingine, kuna njia nyingi nyingine ambazo unaweza ukafanya za uwekezaji mwingine ambao ukapata matokeo yale yale ambayo ulikuwa ukiyatarajia. Kwa maana zipo njia nyingine za uwekezaji, zipo nyingi sana ukijifunza, hata hapa kwenye Success Path Network nafikiri tumeshaziongelea nyingi tu. Sawa sawa. Lakini ikiwa ni kitu ambacho unaona kwamba moyo unapiga lakini bado unakitaka, basi ni muda wa wewe sasa kuingia kazini pia kufuatilia kidogo. Anza kufuatilia, fanya utafiti wako mwenyewe, hakikisha unajiridhisha kwa kufuatilia kwa kina kwamba hiki kitu kikoje. Usiishie hapo. Watafute watu ambao wamo ndani ya mchezo tayari, waulize kwa makini, kwa sana, waulize, uliza watu kwamba hii kitu ikoje jamani, hivi ni kweli mnapata hizi hela na inakuwaje, ikitokea kama hivi inakuwaje? Yani uliza, kwa sababu kupitia kuuliza na kufuatilia zaidi ndipo utaweza kujiridhisha, na mwisho wa siku kumbuka ni uamuzi wako mwenyewe, kwa sababu ni pesa zako mwenyewe. If you wanna go in, just go in. Lakini kama hujisikii kama unataka kushiriki, ila usiseme kwamba labda kwa kuwa sijisikii nahisi kama labda mimi nina tatizo. No, usijitie matatizo, wewe hauna tatizo lolote. Wanadamu tuko hivyo kwamba kuna vitu tutavielewa, kuna vitu hatutavielewa. Unayetazama, kwa mtazamaji mwingine ambaye umeona swali lake na namna nilivyolijibu, unaweza pia ukatusaidia kwa kutuongezea mchango wa mawazo yako, ambayo hiyo sasa itakuwa ni each one teach one. Kwa maana mtu mmoja anaweza kumuelimisha mtu mwingine, sawa sawa. Kwa sababu haya yangu huenda yasiwe yanajitosheleza vya kutosha, na mimi huwa naendelea kujifunza pia katika comment za watu wengi ambao wanakuwa wana comment. So please usitubanie, tuendelee kujifunza, tuambiane hapo chini kwenye comments. Kwa watu ambao wanahofia, wewe unafikiri nini mtazamo wako, au ungekuwa wewe ungemjibu vipi hili swali? Let's go.